Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Habari za jioni. Makambi mtaa wa Biharamulo 2023. Hiyo ni salamu ambayo imejengwa katika Isaya 6 mstari wa 8. Nitakwenda kwa kujihusisha. Wakati huo ikiwa inachukua kauli mbiu ya jimbo hili, hakuna kushinda. Mungu atujalie tuweze kushinda. Kila siku atupatie kushinda, kwa kuwa Kristo alishinda, naye ametuhakikishia kwa uwezo wake tupate kushinda. Jioni hii ya leo tena tumepata kibali cha kusikiliza neno lake. Kibali hiki wewe pamoja nami ni katika mfululizo wa mada hizi ambako mchana tulikuwa na sehemu ya kwanza ya somo hili linalosema wito wa kujitoa. Sehemu ya kwanza ilijengwa kuhusu huyu anayetutuma. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili ya fungu. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema. Ni Isaya huyo anatupatia taarifa. Alisikia sauti ya Bwana akisema. Alichosema ni hiki: ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Na jioni ya leo tutaingia hapo na sehemu ya mwisho ya fungu hili ambayo ni itikio la Isaya, wito wa kujitoa. Kama mnakumbuka Sabato niliuliza naposema nitakwenda kwa kujihusisha, nikauliza hivi, unaelewa unachokisema unaposema nitakwenda? Lakini nikasema hivi, kadiri tunavyokuja Mungu amekusudia kutusaidia ili isiwe ni kibwagizo tu, nitakwenda kwa kujihusisha, ila ukimaanisha hasa. Na hivyo niwakaribisheni sehemu hii ya pili ambako tuko kwenye aya inayobeba moto na kauli mbiu ya mikutano ya sikukuu ya vibanda kanisa Tanzania mwaka 2023. Nitakwenda kwa kujihusisha. Sehemu ambayo mchana tulikuwa nayo ilikuwa ni kufahamu huyo anayenituma. Ilikuwa ndio hiyo tu, ili wewe na mimi tuweze kusema nipo Bwana, nitume mimi, ili tujue nani anayetutuma. Hiyo ilikuwa ni mchana. Kaona ni Mungu na ndiye anayetuma. Mungu ambaye ni mmoja aliyejifunua katika wingi unaishia nafsi tatu. Kwa sababu huko tunakoenda tunaenda kuwaeleza kwamba ni mtakatifu. Dunia yote imejawa na utukufu wake. Tunaenda kuwaeleza yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi ambao pindo la vazi lake limejaza hekalu, ni mtakatifu. Tunaenda kuwaeleza anakaa na wote ambao ni wanyenyekevu watakatifu. Tunaenda kuwaeleza anao mpango wa kututakasa ili tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ingawa hiyo kauli ina maana ya ziada, kwa sababu viumbe watakuwa watakatifu katika utakatifu katika viumbe. Ni kama akisema tutakuwa wakamilifu kwenye ile Mathayo 5:45, anamaanisha kama baba yenu alivyo mkamilifu. Kiswahili ninapata shida kidogo kuelewa hapa, kulieleza. Ni mkamilifu, alafu sisi tunapaswa pia kuwa wakamilifu kama yeye. Ukamilifu kama alivyokusudia kwa viumbe. Labda nieleze hivi. Ukamilifu aliyokusudia kwa viumbe wake. Takatifu alivyokusudia kwa viumbe wake. Hiyo ndio naweza nikatumia hasa kuieleza hapa kwa lugha hiyo. Kwa hivyo huyu ndiye tunayempeleka kwa watu. Hatuwezi kusema tuna utume halafu hatujamuona alivyo mtakatifu na jinsi tamalaki anavyotawala. Na hatuwezi kuambia watu isipokuwa tunawaeleza wajue aweza kuwatakasa. Hiyo ndio ajenda alionayo, kama alivyotufanyia na sisi. Tunaenda kuwaeleza tutendea. Sasa ikiwa huo ndio ukweli anaopasa kila anayeitwa kufahamu, ndipo tunarudi sasa. Baada ya yote hayo, ndipo akasikia sauti sasa ya kwenda, na inatoka katika kinywa cha Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Isaya 6 mstari wa 8, na ilivyotafsiriwa vema katika kitabu kile cha Matendo 28 ule mstari wa 25, 26 na 27. Sasa hii sehemu ya pili inaenda kutuhakikishia tunaposema nitakwenda, ni nini unachosema? Kwa nini ni wito wa kujitoa? Tufumbe macho tuweze kuomba. Asante Mungu wetu jioni hii kwa kutukarimu kusikia neno lako. Mapenzi yako umepanga yatimizwe hapa hapa duniani katika mikutano hii, ili utufanye kwa watoto wako watakao kwenda kwa ajili yako. Tutendee sawa sana mapenzi yako kwa uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ni mtume nani ndilo neno lililotafsiriwa kwa Kiswahili, na hilo ni neno la Kiebrania linaitwa shalak. Shalak lina maana ifuatayo. Lina maana ya kupeleka, send away, peleka. Kwa hiyo alikuwa anasema nimpeleke nani? Shalak. Hilo neno pia linamaanisha yani huyu anayepelekwa huyu anarejeshwa, bring forth, mrudishe tena. Yani shalak ina maana ukikubali kwenda, tafsiri yake ni hii, umerejeshwa. Sikiliza vizuri ile neno anaposema ni mtume nani, ile neno ambayo tunataka kusema ni mtume nani, Waingereza wanasema, wanatumia neno go, sababu shalak ndio neno ambalo linatumika pale. Kwa hivyo Lakini iwe ni kwa Kiingereza iwe ni kwa Kiswahili haiwezi libeba lile neno, kwa sababu unapokwenda ndio kusema unarejea kwa Mungu. Yaani mtu ambaye hawezi kwenda hawezi rejea kwake. Tutakuja kuiangalia vizuri juu ya jambo hili. Kwa nini Mungu Roho Mtakatifu anatumia neno shalak kwa Kiebrania? Yako maneno kadhaa ya Kiebrania yenye maana ya kwenda, lakini haijatumika lile. Hata ile maana ya kutembea kwa maana ya kwenda halitumiki. Ukiangalia halak, ukiangalia neno hatak, ukiangalia ile analotumia hapa ni shalak, yenye maana ya kwamba peleka, lakini wakati anakwenda ndipo kwa muktadha wa mbingu ndipo rejeshwa. Kwa hivyo ni yeye pekee anayekubali kwenda, huyo ndiye anayerejeshwa. Kama umeelewa punga mkono. Kwa nini iko hivi? Ngoja kidogo utakuja kuelewa. Yaani hiki ni kiwango cha juu mno cha ushahidi ya kwamba umetakaswa, umeokolewa. Ni ushahidi wa kiwango cha juu mno. Yule anayekwenda ndiye anayerejeshwa kwa Mungu. Kwa hiyo unapokwenda ndipo unarejeshwa. Hilo neno shalach linavyotumika pale. Lakini hilo neno liko pia shuleni wakati tunajifunza lugha ya Kiebrania, katika vitenzi vyake liko kwenye ni kitenzi ambacho kiko ambacho hakijakamilika, kwamba ni wakati uliopita, kwamba ni wakati uliopo, kwamba ni wakati ujao. Hakijakamilika kitendo cha kitenzi hicho. Kwa hiyo ni kama mtu ni kula, bado anaendelea kula. Kama ni jana anaendelea kufanya hivyo, leo anaendelea kufanya hivyo, kama ni kesho anaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kitenzi ambacho hakiko kwenye kukamilika, ila kinaendelea, hakijaacha, hakijakoma, hakijasimama, kinaendelea. Kwa anaposema ni mtume nani, hata Isaya anachomwambia Isaya ni hivi, sikiliza Isaya, yani anamruhusu asikie kwamba swala la kutuma haijaanza kwako leo, ila ni mwendelezo, amekuwa anatuma kuanzia wakati uliopita. Halafu pili, hata wewe utakapokuwa umeondoka, wale wanaokuja sio wao wanaoanza, watakuwa kwenye mchakato huo huo. Kwa hiyo iko kwenye Qal imperfect, kwa maana ya kwamba action is not complete, bado inaendelea, haishughuliki wakati uliopita wala wakati uliopo ama wakati ujao, ila kitenzi kinaendelea kufanya kitenzi kile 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 kiendelea, hakijafika mwisho. Anachotaka kusema ni kwamba kazi ya kutuma watu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzetu haijafika mwisho, haijafika mwisho. Na mimi nilishangaa namna Isaya alivyoitikia aliposema mimi hapa nitume mimi, nayo iko kwenye Qal imperfect, nayo iko kwenye kitu ambacho hakijakamilika. Yaani nikaa najiuliza kwa nini Isaya naye anaitikia katika ile sarufi hiyo hiyo inayotajwa. Hii ni sarufi au ni nini? Siku hizi naenda polepole sana, maneno ya Kiswahili ni mazito. Sema kiambishi. Kiambishi? Kiambishi tena. Maana niko kwenye action. Kinachoendelea. Jana kinaendelea, leo kinaendelea, kesho kitaendelea, hakijawahi kamilika. Kwa hivyo iko Isaya anaitikia kwa kitenzi kile kile, na Roho Mtakatifu anazungumza kwa kitenzi kile kile. Lakini jambo la pili lililoko pale linalonishangaza, unapoingia kwenye hiyo imperfect, siku zote ikiingia kwenye imperfect, yani haitoi kwa kulazimisha wala hatoi agizo. Sikiliza kidogo hapa, kwa sababu kuna wakati tunasema utume ni agizo. Sikiliza kidogo hapa. Kwa nini inakuwa ni agizo? Ni kwa sababu hii na ambayo tutakuja kuieleza. Lakini kitenzi chenyewe hakiko kwenye lazima. Nisikilize vizuri. Ila kiko kwenye utashi, kwenye uhuru wa kukubali, kwenye maamuzi ya hiari.
Kwa tumesema ni free will. Yani anaposema ni mtume nani kwenye imperfect inamaanisha hivi, hautalazimishwa, hautakamatwa uwekewe pingu ili uweze kwenda. Mbingu hazijawahi lazimisha mwanadamu yeyote kwenda. Mtu mmoja anasema, mbona alifanya kwa Yona? Una uhakika alimlazimisha? Ama ni kwa sababu unaona alimezwa na yule nyangumi na ukadhani alilazimishwa? Unajua ukienda kwa haraka unaweza ukaona kama Mungu alilazimisha. Sikiliza, kile kisa kinaelezea vile Mungu anavyoweza kwenda nasi katika maili hata tunapokata tamaa na kutamani kufa. Kwa sababu kile kilichotokea kwa Yona wakati dhoruba inatokea, sio kwamba kupona kwake ilikuwa atupwe amezwe na nyangumi, ila Biblia inaeleza vizuri kwamba yeye wakati anaambiwa tufanyeje ndiye aliyechagua. Ni kama alikuwa na kiwewe, sijui alichanganyikiwa, akasema ili bahari itulie mnitupe, maana haiwezi kutulia mpaka mnitupe. Lakini sikiliza ya kwamba hivi kama angelikiri ya kwamba mwenye shida ni mimi, na njia ya toba ambayo alikuja kuifanya akiwa kwenye tumbo la samaki, kama angeifanya akiwa kwenye merikebu, bado mbingu zingelisimamisha upepo na dhoruba. Lakini uone mwanadamu anavyoweza kuchanganyikiwa. Sasa anachagua kwenda kufa, na yeye alijua hakuna nyangumi, ila alijua naenda kufa. Kwa lugha nyingine alishakata tamaa, hawezi kurejea, alidhani anaweza akamtoroka Bwana. Sasa alijua kwake, kwa uelewa wake, hawezi rejea kwa Mungu tena. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya Mungu ya kwenda maili za kutosha bado kumuokoa katika kuchanganyikiwa kwa Yona. Na zilipomeza pale, nyangumi alipomeza alitulia tu pale, Bwana ametulia. Ni kama wanamsubiri rudi kwenye akili timamu. Unajua kuna wakati unaweza uchanganyikiwe mpaka unazungumza au unatamka vitu vya ajabu sana. Mbingu zilipompokea, ambia nyangumi nenda, kuna mtu amechanganyikiwa huko. Sasa wewe panua tu mdomo hapo, mchanganyikiwaji anakuja. Walipomtupa 1, 2, 3, nyangumi na akampokea. Lakini Mungu akatengeneza mazingira, namna alivyopumua anajua yeye Mungu mwenyewe. Kwa sababu huwezi ukakaa ndani ya maji halafu ukaendelea kupumua na hauna matamvua, halafu uko ndani ya tumbo la samaki, halafu bado ni siku 3. Yaani hicho ndicho kilimuonyesha Yona ni mjinga, hajawahi, hakuwa anamjua Mungu vizuri. Huku ni ukuta wa tumbo, ni ukuta wa tumbo. Halafu yuko mle bado anapata hewa. Ndipo ufahamu ukarudi. Na alipoungama na kutubu, Yona alipoungama na kutubu, mbingu ikasema nia yangu Yona ilikuwa ni kukuokoa. Sasa akarudishwa atapikwe. Na sikiliza watu wa Mungu, na alipo pale pia alikuwa na uwezo wa kukataa. Alipoondoka kwenda kule Ninawi, ilikuwa bado ni kwa ridhaa yake, ni kwa hiari yake, ni namna wa Bwana. Sasa kwa kiwango kikubwa, Mungu hajawahi tuma mtu yeyote kwa kulazimisha. Siku zote anapoeleza, anaeleza uweze kuona. Na jioni ya leo tutakuja kuelewa juu ya jambo hili, na ndivyo anavyofanya. Na Isaya vivyo hivyo aliitikia kwa hiari yake mwenyewe, mimi hapa nitume mimi. Lugha ya kusema mimi hapa kwa Kiebrania ni kusema naam, nipo, ni kuitikia, niko tayari. Kwa hiyo inaonyesha utayari wa huyu Isaya wa kwenda, the readiness of the prophet Isaiah. Hivyo amekubali, amekuwa tayari aende. Sasa hapa anapokubali, mchana tuliangalia mtu anapokwenda, neno linasema ataenda kwa ajili yetu. Maana yake haendi kwa ajili yake, anaenda kwa ajili ya Mungu. Kwa lugha nyingine, akienda asijitambulishe, akasema mimi Isaya ninawaambia hivi, acheni maovu, muungame, mtubu. Akifanya hivyo amesaliti, ameasi. Neno linasema akienda aende kwa ajili yetu. Lugha ni hii, nenda waambie Bwana wa Israeli, Mungu wa Israeli asema hivi. Kwa hivyo ukienda kajitambulisha hivi, Mungu wa baba yetu amenena hivi na hivi na hivi. Nenda utambulishe, Mungu ndiye anayesema. Kawaambie hivi, Mungu ameona wasi wa Yuda na Israeli, Damaska na kule Ashuru, ameona huko Siria. Mungu ameona. Nenda uambie Mungu amesema. Kwa hivyo ndio maana nasema usiende kwa utambulisho wako eti ni Isaya mwana wa Amosi. Nenda uambie Mungu amesema. Na hicho ndicho kinaitwa utambulisho. Hatutaenda kwa kuwa sisi tunasema, ila Mungu amesema. Hii ndio ukweli na ndio ukweli wasi. Kwa hivyo hatuendi kwa jina langu, tunakwenda kwa jina lake. Na ndio maana tukiharibu jina lake linatukano, tukifanya vema jina lake linatukuzwa. Huo ndio wito. Ndio maana huyo mtu anayekwenda hawezi kwenda hajatakaswa, kwa sababu anaenda kwa jina la mfalme wa Israeli. Kwa hiyo hawezi kwenda kumsemea, kusema kwa ajili yake, halafu yeye ni mchafu na ana midomo michafu. Ndio maana lazima kwanza aone. Hii ni maana yake ni nini? Sikiliza, wote wanaomuona Mungu wakaona utakatifu wake, wataona aibu yao, wataona uchafu wao, watalia kwa ajili ya utakaso, wataungama na kutubu. Bwana atawasamehe, Bwana atawasafisha, Bwana atawatakasa. Ni katika kutendwa hivyo ndipo watapata ujasiri wa kuitikia, mimi hapa nitume mimi. Kama hatujatakaswa sio rahisi kuitikia. Kwa sababu gani? Moja, hawezi kututuma, maana tunaenda kwa utambulisho wake, by his identity. Utambulisho wake ndio tunaoenda kwa ajili yake. Kwa hiyo watu wakituona tumefanya ilivyo vema, tunaishi ilivyo vema, tenda tulivyo ilivyo vema machoni pa Bwana, Kristo anatukuzwa. Sasa ni nini maana yake mimi hapa nitume mimi? Ile kauli mimi hapa nitume, kauli ya mimi hapa nitume inamaanisha ifuatayo. Moja, najitoa. Najitoa. Utakuja uelewe nini maana yake najitoa. Najitoa. Mbili, najisalimisha. Najitoa, najisalimisha kwako. Kumbuka Mungu alikuwa anasema yeye mwenyewe, hasemi kwa kumuita Isaya, ila ameruhusu mwangwi wa sauti usikike kwa Isaya. Kwa nini anafanya vile wakati anajua Isaya anasikia, lakini hamwiti wala hataki kumwonyesha Isaya anamuita Isaya, ila anajisemea mwenyewe. Katika mpango wa uumbaji kwa mwanadamu, Mungu alisema yeye mwenyewe na tufanye mtu. Katika mpango wa wokovu, anapotaka kumtumia mwanadamu ili asionekane ameingiliwa utashi pamoja na maamuzi yake, bado Mungu huwa anasema yeye mwenyewe. Tatoa katika aya za maandiko uone jinsi ambavyo Yesu amekuwa akifunua jambo hilo kwako na kwangu. Kumbuka tunaenda kuona jioni ya leo maana ya mimi hapa nitume ina maana ya kujitoa, ina maana ya kujisalimisha. Kwa hiyo Isaya alikuwa anasema najitoa, halafu anamaanisha najisalimisha. Anajitoa nini? Nini maana ya kujisalimisha? Tufungue pamoja katika Marko sura ya 10, halafu soma pamoja nami. Marko sura ya 10, soma pamoja nami katika fungu la 42 hadi 45. Sikiliza, kwa nini kusema mimi hapa nitume ni kauli nzito mno. Mungu anaposema ni mtume nani, kwamba ninamtoa ili nimrejeshe. Anaposema hivyo anamaanisha nini? Ni amtuma Na maana yake hasa ni nini? Hebu soma katika Marko 10 mstari wa 42 hadi 45.
Neno la Mungu linasema, Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu,
Nasema, kasema wanatawala kwa nguvu.
na wakubwa wao huwatumikisha.
Wakubwa wanawatumikisha.
Mstari wa 43. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu,
Kwetu haitakuwa hivyo. Mtu anayetaka kuwa nani?
mkubwa, mkubwa, atakuwa mtumishi wenu.
Kuwa nani? Anafanyaje? Huyo anachopaswa kufanya ni kuwa mtumishi wenu. Mbili, sikiliza.
Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote.
Kwanza ametumia neno anayetaka kuwa mkubwa atakuwa
Mtumwa wote.
Nenda pole. Mtu anayetaka kuwa mkubwa atakuwa mtumishi.
Mtumishi.
Mtu anayetaka kuwa wa kwanza atakuwa tumwa. Sikiliza anavyotafsiri yale maneno. Mkubwa maana yake ni wa kwanza, mtumishi maana yake ni mtumwa. Angalia sasa fungu linalofuata, atatusaidia kuelewa vizuri juu ya jambo hili. Soma.
Mstari wa 45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Nasema bali na kufanyaje? Mwana wa Adamu naye hajaja kufanyaje? Hajaja kufanyaje?
Kutumikiwa,
Kutumikiwa. Amekuja kutumika. Na kule kutumika inamaanisha nini?
kutoa nafsi yake iwe fidia
Kutoa nafsi yake iwe fidia ya wangapi?
ya wengi.
Ya wengi. Yaani ukisema mimi najitoa, mimi hapa nitume mimi, unachosema ni nini? Unajua unakwenda kutoa nafsi yako iwe fidia ya wengi. Mtu mmoja anasema huyo ni Yesu, sisi hatupaswi kutoa fidia. Subiri kidogo. Subiri kidogo katika jioni ya leo, kwa sababu Biblia inaeleza ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi, ukitaka kuwa wa kwanza uwe mtumwa. Na hiyo ni nini maana yake? Mimi nimekuwa mtumishi, nimekuwa mtumwa. Na nini maana ya kutumwa? Ni kutoa nafsi kuwa fidia ya wangapi? Wengi. Na unajua tulisoma jana, tulisoma ile Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 18, na tukasoma ikisema hivi, kama nilivyotumwa mimi nanyi nawapeleka ninyi. Na nikasema hivi, utume tulio nao sio mgeni, ni utume ule ule ambao Yesu alitumwa akawekwa wakfu kwa ajili ya ulimwengu. Na sisi anasema kama nilivyotumwa na mimi nami nawapeleka ninyi. Na alirudia baada ya ufufuo wake kwenye Yohana Injili sura ya 20, alirudia kauli hiyo hiyo akasema kama nilivyotumwa nami nawatuma ninyi. Kwa hivyo kutumwa kwetu ni namna alivyotumwa yeye, na yeye alitumwa ili atoe nafsi iwe fidia ya wengi. Sasa ili uweze kuelewa ya kwamba mimi hapa nitume mimi, inamaanisha sio kutumwa yeye. Tumeitwa kwa ajili ya utume. Tunakwenda kujihusisha. Unajua unaposema mimi nimekubali, umejitoa. Na unajitoa nini? Unatoa nafsi. Na nini maana yake? Ni kuisalimisha kwake. Yaani kwa lugha nyingine, hautakuwa na kizuizi tena cha nafsi yako. Ikiwa utume utakutaka chochote, utakitoa kwa ajili yake. Usiitikie mimi hapa nitume na hujajua nini maana yake. Na ndio maana nikasema hivi, wengi wanaiona hii kauli kwamba nitakwenda nijihusishe, wanaiona ngonjera, wanaona ni kibwagizo, wanaona ni kama mashairi. Ukisema nitakwenda, maana yake ninajitoa, fanya unavyotaka pamoja na nafsi yangu, ninajisalimisha, shughulika nami unavyotaka. Na maana ule wimbo unasema popote na Yesu naweza kwenda, anitumako Yesu mimi nitakwenda, popote na Yesu naweza kwenda. Lakini usisahau Yesu alitumwa atumikie na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Je, ni kweli Isaya ndicho alichoambiwa? Ndicho alichoelewa? Je, ni kweli ya kwamba aliposema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa mataifa, wa mataifa wote kuwa wanafunzi, je, alimaanisha hicho hicho?
Ya kwamba watatumika kwa gharama ya kutoa nafsi zao kuwa fidia kwa wengi. Ni kweli Biblia imesema katika waraka wa kwanza wa Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana, soma sura ile ya 3. Biblia imeeleza waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3, soma mstari wa 16.
Neno la Mungu lina
Huu ni wito wa kujitoa. Kitabu hicho cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16.
Mstari wa 16 neno la Mungu linasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake.
Nasema tumelifahamu pendo. Yeye alitoa nini?
Uhai wake.
Yeye alitoa nini?
Uhai wake.
Alitoa uhai wake Kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi,
Imetupasa na sisi toa uhai wetu Kwa ajili ya hao ndugu.
kutoa uhai wetu, kwa ajili ya hao ndugu.
Kanisa la Waadventista wa Sabato, ujumbe tulio nao na wito tulio nao ni ama unaishi kwa ajili yake ama unakufa kwa ajili yake. Na hatuwezi kufika hapo mpaka tumemuona yeye aliye mtakatifu. Mara nyingi tunapenda kuzungumza namna mitume walivyokufa mmoja baada ya mwingine, kana kwamba Mungu alikuwa anaona wao wafe lakini sisi tusife leo. Tunadhani ilikuwa ni wao peke yao, na ndiyo maana hatuwezi kusimama na ukweli. Tunadhani kusema mimi hapa ni tume ni sala la kusema tutaimba, tutahubiri, tutafundisha. Hatujui kusema mimi hapa ni tume mimi ni kauli inayosalimisha kila kitu kwa Kalvari. Hautabaki na kuzuia chochote, kwa sababu Biblia inaeleza kwenye Mathayo sura ile ya 16. Hebu nenda Mathayo sura ya 16 halafu usome mstari ule wa Mathayo sura ya 16 mstari wa 24, mstari wa 25 na mstari wa 26. Hebu soma hapo usikie kile ambacho Mungu anazungumza hapa. Yesu anazungumza maneno ya pekee hapa. Mathayo sura ya 16 24.
16 fungu la Fungu la 24. Neno la Mungu linasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Mtu yeyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe.
Nasema, aliwaambiaje? Akitaka kunifuata, Sikiliza neno hilo. Maana ya kujitoa, maana ya kujisalimisha. Akitaka kunifuata ajikane Mwenyewe.
mwenyewe.
Na kujikana mwenyewe ni kufanyaje, msomaji?
Ajitwike msalaba wake, anifuate.
Abebe kitu gani?
Msalaba.
Abebe kitu gani?
Msalaba.
Msalaba. Halafu Anamfuata Yesu akielekea wapi?
anifuate.
Watu wa Mungu, ukibeba msalaba unamfuata Yesu, munaenda wapi?
Mbinguni.
We mbinguni kuna msalaba huko? Yaani unajua sisi ndio tunaweza tukababaika, na alivyojibu ni kwa sababu ya wakati wetu huu. Wakati ule wa karne ya kwanza, ukisikia neno msalaba unazungumzia kifo. Yesu anaposema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane nafsi, maana yake ahesabu. Ukisema tu nataka nimfuate Yesu, unachosema ni hivi, niko tayari kwa ajili ya gharama ya kifo. Na Yesu anasema kama umeamua hivyo, chukua msalaba, jitwike msalaba wako, twende. Twende wapi? Twende tukafe. Alafu anasema twende mbinguni. Yesu anachosema ni kwamba twende Golgotha. Yaani mtu yeyote anayesema anamfuata Yesu, ndio maana Ukristo wa leo ni Ukristo wa marashi, wa perfume, Ukristo wa mzaa na hiki, Ukristo wa maendeleo na wa ustaarabu leo. Siku zote sikiliza vizuri, hapajawepo kuwepo na msalaba usio na damu. Msalaba maana yake ni damu inahitajika. Ukristo maana yake umesalimisha kila kitu. Lakini kwa nini leo tunasaliti? Kwa nini leo tunamkana? Kwa sababu kumfuata Yesu maana yake umehesabu kila kitu, ukakubali gharama ya kufa kwa ajili yake. Wito wa kwenda, wito wa kujihusisha ni wito wa kujitoa na sio kutoa chochote. Sikiliza, endelea kusoma msomaji. Sikiliza Yesu anafafanua Mathayo hiyo 20 na Mathayo 16 mstari wa 24 hadi 26. Sikiliza, Yesu atatusaidia kuelewa vizuri nini maana ya kujitwika msalaba. Endelea.
Mstari wa 25.
25.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake, ataipoteza.
atakayeokoa nafsi yake Huyo ameipoteza. Mtu atakayesema Hapo nikienda nitakufa. Kwa hivyo anaogopa nisije nikafa kwa ajili ya wito, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya utumwa. Na Biblia inasema ukiogopa kwenda maili hizo umeipoteza nafsi yako. Lakini mtu atakayeipoteza, msomaji,
Na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu,
kwa ajili ya Yesu,
ataiona.
Huyo ndiye ameipata. Ndio maana ile neno shalak, ninapo send away, ninapotawanya, linamaanisha pia ya kutawanya. Yaani ninapowatawanya waende, hapo ndipo nawapata. Wakikubali, wakakubali kwenda, nimewapata. Huyo anayekubali nafsi yake iweze kutoka kwa ajili yake, huyo ataiona. Angalia swali sasa anauliza. Mstari wa 26. Sikiliza swali anaouliza hapo.
Mstari wa 26 nasema,
kwani
utafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote?
Hivyo utapata faida gani ukipata ulimwengu wote?
Na kupata hasara ya nafsi yake?
Na ukapata hasara sio ya milioni 1, sio ya nyumba imeteketea kwa shoti ya umeme, sio hasara ya biashara uliofanya, wala kilimo umelima halafu vikaharibika. Biblia inasema hapa kuna hasara ya nafsi. Mtu atapata nini akipoteza nafsi yake, akapata hasara ya nafsi yake? Hivi atapata nini? Atafaidika na kitu gani zaidi? Ama angalia hoja ya pili. Soma msomaji.
Au mtu atatoa nini?
Atatoa nini Badala ya nafsi yake.
badala ya nafsi yake?
Siku zote unaposikia huu ni wito wa kujitoa, sio kutoa akili, sio kutoa elimu, sio kutoa hela, sio kutoa karama, maana hivyo vyote sio vya kwetu. Na nisikize vizuri, Mungu hajawahi kuwa na kiu ya vitu hivyo, ila ana kiu ya nafsi. Na hapa anasema hivi, mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Maana yake ninadai nafsi, ninatafuta nafsi. Na hiki ndicho ambacho tunahitaji kukielewa vizuri jioni ya leo, kwa sababu usipoelewa unaweza ukaona kama Bwana anatafuta. Nitoe tu mfano. Kwa mfano, baadhi ya watu wanashindwa kuelewa Biblia inaposema ninataka moja, ninataka mbili, ninataka tatu. Na mtu anasema sasa hii nafanyaje jamani? Hiki nawezaje kufanya? Hebu nenda ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Nitoe mfano mmoja katika Biblia uweze kuelewa madai ya Yesu kwetu. Anadai nafsi na sio chochote. Mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Mathayo 6 fungu la ngapi?
Wewe. Yaani mimi nakomaa kutaja mafungu, wewe umeziba masikio. Hey. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Hebu soma.
Mstari wa 19, neno la Mungu nasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo.
Nasema usijiwekee hazina duniani, Huko kuna nondo, huko kuna kutu na nini tena?
Na wevi huvunja na kuiba.
Kwa hiyo kuna nondo, sio nondo za madirishani, nondo mnyama, nondo mdudu anayeharibu, nondo, kutu na wezi, wote hao ni waharibifu. Yaani ukisikia mtu anaitwa mwizi ni sawa na kuitwa ni nondo. Ukisikia mtu anaitwa nondo ni sawa na kuitwa ni kutu.
mwizi,
Kazi ya kutu na kazi ya mwizi, kazi ya nondo ni ngapi?
Kuiba.
Wote hao waharibifu. Basi kwa hiyo msijiwekee hazina zenu wapi?
Duniani.
Kwa nini kusiweke duniani?
Ambapo
Kuna nondo, kuna kutu, kuna nini?
Kuna wezi.
Tafsiri yake hazina itaharibika. Halafu akasemaje msomaji?
Bali jiwekeeni hazina mbinguni.
Weka hazina zenu wapi?
Mbinguni.
Kwa nini?
Kusikoharibika kitu.
Kula kuharibiki kitu.
Kwa nondo.
Aha.
Wala kwa kutu.
Ae.
Wala kwa wevi.
Ndio.
Hawavunji wala hawaibi.
Hawawezi kufanya hivyo kule. Kwa nini?
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
pale hazina yako iliko, Ndipo na moyo uliko. Hivi mnaelewa anachokisema Yesu hapo? Yaani unaposikia Mungu anasema leta zaka kamili, leta sadaka kamili, huwa hatafuti fedha wala hatafuti hiyo, bali hatafuti mahindi, hashughulikii habari za kutafuta migomba, ndizi na nini. Mungu hapo anatafuta moyo. Sikiliza sayansi ya moyo ilivyo. Moyo hauwezi tenganishwa na hazina. Moyo hauwezi tenganishwa na mali. Kwa nini? Unajuaje moyo wako uko mbinguni? Kipimo ni hiki.
Kama hazina yako haiji kwa Yesu, maana yake ni kwamba moyo uko na hazina, uko hazina iliko. Mnanisikiza vizuri? Mmekasirika?
Hapana.
Mnasikia vizuri?
Ndio.
Hakuna mtaalamu wa kutenganisha moyo na hazina. Na nitawaeleza ni kwa nini. Mungu anaposema leta, anachotafuta ni moyo. Ndio maana alisema mtu atatoa nini baada ya nafsi yake. Yaani mtu akitoa fedha, akitoa muda, akitoa hiki, anachotoa pale ni moyo. Sikiliza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu aliposema kwenye ile Mwanzo 3:19, kwa jasho utakula, maana yake maisha yataendelea kwa sababu ya kazi, na utafanya kazi siku 6. Anaposema siku 6 anazungumzia muda. Muda pamoja na kazi ndio vinavyoleta maisha, ndio vinasupport maisha yaweze kuendelea. Upate chakula, upate mavazi, upate hiki na kile. Kwa hiyo utendaji wa kazi muda wa siku 6 ni ndani ya muda, halafu ni ndani ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo kazi jumulisha muda ni sawasawa na maisha. Tunaenda sawasawa? Tunaenda sawasawa? Kazi jumulisha nini? Ni sawasawa na nini?
Na maisha.
Maana yake ndio maisha. Mtu akikupatia 5,000, usisema amenipa 5,000. Maana yake ni kwamba amekupatia sehemu ya maisha yake. Mnanisikia vizuri? Sasa 5,000 tu ndio umenipa. Yaani kama unamwambia umenipa sehemu hii ndogo tu ya maisha yako, ni kama anataka sehemu kubwa zaidi. Kwa sababu ndio maana Biblia inasema Tesalonike, asiyefanya kazi na Kwa nini asile?
asile.
Ni kwa sababu akila atakuwa mwizi, atakuwa nondo, atakuwa kutu. Maana ndio maana Waingereza wanasema mtu akishakufa anaitwa nani huyo? Anaitwa the late. Yaani amechelewa. Lugha yake ni kwamba hana muda. Kwa kuwa hana muda hawezi fanya kazi. Kazi inatendeka ndani ya muda. Ni kwa sababu kuna siku, kwa sababu kuna muda, kwa sababu kuna masaa, kazi ikafanyika. Kama hakuna muda, hakuna kazi. Kwa sababu kuna muda, ndio maana kuna kazi. Na kwa sababu kuna kazi na muda, unapata chakula, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuishi kwa sababu ya kufanya kazi. Asiyefanya kazi amepoteza sifa ya kukaa mezani. Kwa sababu unakula maisha ya watu. Ndio maana anasema asiyefanya kazi asifanyeje huyo?
Asile. Asile.
Asile. Laiti wazazi wangewafundisha watoto ili waishi kazi na muda Mungu amefanyaje?
Ametupa.
Amekwisha tupatia. Kwa hiyo akifanya kazi anapata maisha. Usione ni 10,000, ametoa maisha yake. Hiyo ndio maana yake. Amekuwa mkarimu kwa kutoa maisha. Yesu anaposema leteni zaka na sadaka, wewe unaona ni fedha na sadaka. Kwa nini anasema iwe kamili? Kwa sababu anadai maisha kamili. Ni kwa sababu hicho unachotoa ni matokeo ya muda jumulisha kazi. Ndio inayoleta mali, inaleta hazina, inaleta hiki na kile. Na ndio maana wanaopata shida ya kutoa mali kwa ajili ya kazi ya Bwana, tafsiri yake ni hii: wamepata shida ya kutoa moyo wao kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Wamegundua hivi, huyu Mungu hawezi kubeba maisha yangu, ni muongo, hawezi nibeba, hawezi nilea, nitakufa njaa. Na kwa sababu kazi jumulisha muda vimenipatia kuishi, nikitoa sehemu ya maisha hawezi niweka hai. Kwa hivyo sitampa maisha yangu, maana hawezi kunitunza. Niwaambie, pasa sikiliza kidogo. Na kanisa limejawa na watu wanaoimba, wanaosifu, wanaohubiri, wanaomshangilia Yesu na hawamwamini ng'o, na hawatampa maisha yao. Ila hapa mdomoni wazima. Na wahazini wanaelewa, wazee wa kanisa wanajua, wachungaji tunaelewa kwamba kundi la waumini wengi wako kwenye msafara wa mamba, lakini ni kenge. Hata ungelilisha kenge kiasi gani, hawezi lingana na mamba. Ila anatembea kama mamba, anaimba kama mamba, anasifu kama mamba, anavaa kama mamba, ana ngozi kama mamba, mwendo kama mamba, lakini ni kenge, hata lingana kilo za mamba.
Ukiona unapata shida kwenye utoaji wa mali, ni maana yake ni kwamba una shida. Huyu Mungu hawezi kukupa maisha, ila hii kazi maisha ulionayo unayotoa. Nipatie kielezo fulani hapo uweze kuelewa. Nenda kwenye kitabu cha Marko sura ya 12, halafu angalie kwa nini Yesu akawaita wanafunzi anawaambia, mnamuona yule mama, yule mjane. Hebu nenda Marko 12 halafu mstari ule wa 40 na 40 mpaka 44. Hebu soma usikie. Na alikuwa kwenye ibada siku ile na wanafunzi wake. Hebu soma hapo usikie.
Neno la Mungu linasema, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu.
Nasema Hiyo ni Marko 12.
Ni Marko 12.
Halafu ni mstari wa 40 na ngapi?
40.
Haya, nenda mstari wa 42.
42. Neno la Mungu linasema, akaja mwanamke mmoja mjane.
Mwanamke mmoja mjane halafu ni maskini, Alitia senti ngapi?
maskini, akatia senti 2.
Alitia senti ngapi?
2.
Halafu
kiasi cha nusu pesa.
Nusu pesa ile.
Mstari wa 43.
Aha.
Akawaita wanafunzi wake akawaambia, Amini, amini nawaambia, huyu mjane maskini Ametia zaidi kuliko wote.
Akawaambia wanafunzi, njoeni, njoeni. Aha. amefanyaje huyo? Ah, kweli?
Wanaotia katika sanduku la hazina.
Wani wote, tumeacha ule mstari wa 41 ambao watajiri waliweka hela, na Yesu angalia anavyoona yeye. Unajua Yesu anavyoona na kutia kwa watu kwenye sanduku, kwa sababu yeye haoni hela. Unajua bahati mbaya sana hata wazini wa miaka hii huwa wanaangalia hela, hawaoni moyo. Ngapi hiyo?
Malaki sura ya 3:13. Neno la Mungu linasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Nasema yamekuwa magumu juu yangu, Ndivyo Bwana anavyosema.
Lakini ninyi mwasema, Tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Tunasemaje? Aha.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Umesikia hiyo lugha? Umesikia hiyo lugha?
Ndio.
Hicho ni kipindi cha Malaki, nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Waisraeli hawakuwa na nafasi kwa ajili ya Bwana. Wako bize, hawana habari kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amewaitia Waisraeli hao. Na Mungu akamwambia Malaki, shida yao watu wao wamegundua yafuatayo. Wamegundua hivi, kumtumikia Mungu hakuna nini?
Faida.
Hivi ninyi mna hakika mnajua kuna faida?
Ndio.
Ipi?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Wenzetu waligundua kumtumikia Mungu hakulipi. Na hiyo Biblia inasema, Mungu anasema hayo ni maneno magumu kwa nani? Msomaji, mbona sasa na wewe umekuwa hivi?
Naendelea, anasema
wewe unaitikia wanapokaa kimya, huwezi jua wamepatwa na nini.
Ndio.
Afadhali wakipatwa na jua ama na mwezi. Unaweza kushangaa wamepatwa zaidi ya hapo.
Tarudia.
Aha.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Aha.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Asemaje? Namna gani?
Mstari wa 14. Mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Hakuna faida.
Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Kuna faida gani kumtumikia Mungu leo? Iko faida gani? Na unajua unaposema kumtumikia Bwana ni kutoa kila ulicho nacho kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Kwa gharama iwayo yote. Lakini kwa sababu ya utendaji wetu, Malaki alidhihirishwa hivi, hao watu wamegundua kumtumikia Bwana hakuna nini?
Hakuna faida.
Mimi nawapa tu mfano kidogo. Wachungaji hao wako hapa. Unapofika kwenye uchaguzi hata mwisho wa mwaka, ni wote wanaokubali zile kazi. Kwani ninyi huwa mnaonaje? Wale wanaingia kwenye ile baraza na kutumwa. Tena unaambiwa watu wasema safari mniache, kanisa lina watu wengi, tujaribu karama zingine. Si wanasema hivyo jamani? Unajua anachokisema ni nini? Tumegundua kumtumikia Mungu hakulipi. Na mtu huyo huyo akiteuliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu tu wa wilaya, utasikia mchungaji, Bwana hawaachi watu wake. Yaani hapo eti hapo Bwana hawaachi watu, lakini akiambiwa mfalme wa mbingu na nchi katika mwaka 2023 anakutaka akutumie katika moja, katika mbili, katika tatu, utasikia Bwana na watu wake, tujaribu karama zingine. Maana yake wamegundua kumtumikia Bwana hakuna nini?
Faida.
Hailipi. Na nyinyi mnaniambia eti inalipa. Kweli inalipa.
Kumtumikia Bwana ina gharama ya kutoa uhai, na kwa sababu watu wanaogopa gharama hiyo, wanaogopa gharama ya kuwa waaminifu, wanaogopa gharama ya kuacha dhambi kwa sababu itagharimu maisha yao, wanaogopa gharama ya kutoa zaka na sadaka, maana ina sehemu ya uhai wao, wanaogopa watakufa. Eti kuenda kwa Bwana, kuwa waaminifu kwa Bwana ndiyo kifo kitawaleta, na kwa sababu hiyo hawaamini kama atawafufua. Ila kwa kauli wanaonekana wanamjua, wanaonekana wanamtumikia, lakini ukweli ni huu: Bwana alisema kwa Malaki, wamegundua kumtumikia Bwana hakuna faida. Lakini habari njema ni hii, wanaomtumikia Baba atawaheshimu. Atawaheshimu.
Amina.
Habari njema ni hii, wote ambao Mungu amewaheshimu ni wale ambao wamemtumikia, wale waliosema mimi hapa nitume mimi. Pasa Boniface, nikuombe kidogo hapa. Naomba uje usome hii aya hapa. Tunapokwenda kukamilisha na hii aya. Naomba usome hapa, hii ni nukuu ya Ellen G. White ambayo inaelezea vizuri kile ambacho sisi tunapaswa kuelewa. Kwanza atasoma kwenye Tumaini la Vizazi Vyote cha Kiingereza, Desire of Ages, ukurasa wa 650, na ni aya ya kwanza, ni paragraph ya kwanza, alafu ndipo atasoma Gospel Workers ukurasa wa 294 paragraph ya 3, ama The Ministry of Healing ukurasa wa 497. Sasa hebu sikiliza anachokieleza hapa, kwa sababu ni vizuri kujua nini maana yake. Soma.
In my kingdom, the principle of preference and the supremacy has no place.
Katika ufalme wangu kanuni ya kuwa mkubwa ama ya kuwa kutawala haina nafasi.
The only greatness is the greatness of humility.
Ukuu pekee uliopo mbinguni ni ukuu wa unyenyekevu.
The only distinction is found in devotion to the service of others.
Na utofauti pekee ulioko mbinguni ni ule unaotofautisha kwa kujitoa kutumikia wengine. Hiyo ndio inatufanya tuwe distinctive, tuwe tofauti. Unaposikia hili kanisa la Sabato ni distinctive church, ni kanisa ambalo ni tofauti na madhehebu mengine, ni kwa sifa moja, liko kubali kugharimu chochote walivyo kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Hii ndio inayoifanya iwe tofauti na ukweli uliopo. Lakini kuufahamu ukweli na hakuishi ukweli na hausemi ukweli haitakutofautisha na dhehebu lolote la Kikristo. Na Mkristo yoyote ni yule ambaye ameamua kutumika kwa ajili ya wokovu wengine. The only distinction in heaven. Hicho anachokieleza. Naam.
There is a picture representing a bullock standing
Niliona picha inayowakilisha Maksai amesimama.
between a plow and an altar.
Nikaona yule Maksai amesimama katikati ya jembe la kokotwa na ng'ombe na madhabahu. Huku kuna jembe la kokota na ng'ombe, huku kuna madhabahu. Katikati ndipo yule picha Maksai amesimama.
With the inscription, ready for either, ready to toil on the furrow,
Picha ile ina maandishi imeandikwa tayari kwa yoyote, tayari kuenda kusukuma, kukokota jembe na kufanya kazi kama ng'ombe anavyolima. Halafu
or to be offered on the altar of sacrifice.
au kutolewa kafara juu ya madhabahu.
This is the position of the true child of God,
Hii ndiyo nafasi ya mtoto wa kweli wa Mungu.
willing to go where duty calls,
Yuko tayari kwenda kule ambako majukumu yanamtaka aende,
to deny self,
kujikana nafsi,
to sacrifice for the Redeemer's cause.
kujitoa kafara kwa ajili ya kazi ya mkombozi. Hiyo ndio true position. Yaani anachosema ni hivi, alioneshwa. Je, position ya mtoto wa Mungu wa kweli ni ipi? Anasema niliona Maksai picha yake amesimama, jembe liko hapa, madhabahu iko hapa, yuko tayari kubeba, kuingia kwenye nira na kulima, kushughulika na kutoa jasho shambani mwa Bwana. Lakini wakati huo pia yuko tayari mwenye ng'ombe akisema hivi, kazi ya kulima imetosha, kunitumikia kumefikia hapo, sasa njoo juu ya madhabahu nikuweke, nikuteketeze kama sadaka. Na hivyo ndivyo mitume walivyokufa, ndivyo walivyotumika na wakawekea muhuri kwa damu zao.
Leo tuna Wakristo ambao wanajipaka hiki na kile, hawataki kusimama kwenye ukweli, hawatoi muda wao, hawatoi walivyo navyo, hawatoi kila kitu, lakini ni wajanja na wanapepeta maneno, havitatuokoa. Isaya aliposema mimi Bwana nitume mimi, na hicho Biblia inaeleza ya kwamba aliposikia hivyo akamwambia moja kwa moja, nenda Isaya. Na safari inaeleza hiyo nyingine, iache tu pastor. Maana yake ni kwamba katika maisha haya, sikiliza vizuri jioni ya leo, maisha ya nabii Isaya ndivyo alivyoenda. Alitumika kwa neno za namna yoyote ile, na mwisho wakati wa mfalme Manase ambaye tunamsoma ndani ya Biblia, Isaya kwa amri ya mfalme mtoa mafuta wa Bwana aliyechukua nafasi na kutoa amri, wakamkamata Isaya wakamchana kwa msumeno akiwa hai kwa sababu ya uaminifu wake. Lakini alisema mimi hapa nitume mimi. Maisha ya kwenda kujihusisha, haya sio maisha ya maneno, ni maisha ya kutakaswa. Na mtu aliyetakaswa, fanya utakachofanya na yeye, mtishie utakavyofanya. Ukiamua muue, ukiona haiwezekani mfunge, fanya utakavyofanya, hautambadilisha chochote. Alishaweka yote kwa Yesu, yuko kwenye nira ya Kristo, akokote shambani mwa Bwana, kila majukumu anapomuita atakwenda, kwa sababu alikwisha sema mimi hapa nitume mimi. Na kazi ikifikia mwisho, watumishi wa Bwana walivyofanya, na zamu yake ikifika, atawekea muhuri kwa damu yake. Biblia imesema tumeitwa kumtumikia Bwana na kutoa nafsi zetu kuwa fidia kwa watu wengine, kwenda kwa mamlaka, kwenda kwa mahakama, kwenda gerezani, imradi unakutana na watu. Hizo ni fursa za kumtumikia Bwana kwa namna yoyote ile. Tumeitwa. Ikiwa hapo hatujafika, kwa hela tu hatuwezi, kwa kutoa karama hatuwezi, elimu ulio nayo hauitoi, hiki na kile hautoi, unawezaje kufikia hatua ya kuja juu ya madhabahu kutolewa kafara? Kama tu toaja muda, hauna muda. Kama tu kutoa nguvu, huwezi toa. Vijana njoeni tujenge huko na kule, mkutano unakuja, nguvu hauleti. Wenye hela waleti na hawaleti. Fanyeni hiki na kile, hawafanyi, lakini wanaonekana wanaenda mbinguni. Huu ni wito wa kujitoa. Ukisema nitakwenda kujihusisha, hutarudi nyuma, hauna reverse, ni mpaka maisha yako yatakapokoma. Hao Baba atawaheshimu, wanaomtumikia Bwana atawaheshimu. Usisahau ni katika kutumika, halak sharak, katika kutumika ndipo watakapookolewa. Ikiwa Mungu anaheshimu wanaomtumikia pekee, wasiomtumikia hata wangeliabudu mpaka mvi zinakuja, hawataenda popote. Kitakachowapandisha daraja katika wingu lile ni kwa sababu walikuwa waaminifu. Vema, mtumwa mwema na nani? Hiyo ndio kauli ya mwisho. Ulikuwa mwaminifu kwa machache. Nguvu ulizozitoa, Yesu anasema zilikuwa chache. Ulitoa fedha hata kama ni mamilioni, ni chache. Ulitoa talanta, hizo zote ni chache. Ulitoa muda, vyote ni vichache. Ni makosa kudhani ya kwamba umetoa vingi. Bado Yesu anasema ulikuwa mwaminifu kwa machache. Halafu leo Ibilisi anatufundisha tuone eti ni makubwa sana, tumetumika mno, tumejitoa mno, wengine nao wafanye. Ni machache. Hata nafsi yako ikitolewa iteketee, ni machache. Yesu alisema ulikuwa mwaminifu kwa machache. Usije ukadhani umejitoa kiasi kikubwa, ni machache. Na hao wataambiwa ingia katika furaha ya Bwana wako. Watakaotumika hao ndio watakaoingia kwenye furaha ile ya waliokombolewa. Na mchana huu wa leo, naam, mimi Bwana nitume. Wanajisalimisha, wanasalimisha nafsi, sio hela. Wanasalimisha nafsi zao, sio muda. Hivyo vyote vinadhihirisha tu kujitoa kwao, lakini watakapodaiwa mioyo yao watakuwa radhi. Ndio maana Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema hao wote wakakataa, na Biblia inasema ya kwamba wakakataa, walikataa kumsujudia, hawakupenda maisha yao hata kufa. Jioni ya leo, mimi hapa nitume, nitakwenda kwa kujihusisha.
Unapofanya hiyo kauli, maana yake umeacha, uko tayari kwa lolote, utumike kama maksai kwa ajili ya kazi ya Bwana, utoe ili kwa jasho, ufanye hiki na kile. Watakusema vibaya, watakuudhi, watakusengenya, watakukebei, lakini kama utazimia, utamuona Yesu akisonga mbele. Ingia kwenye nira yake, endelea kulima, usikate tamaa. Kama ni katika kufanya kazi, toa kazi kwa Bwana. Kama ni kwa ajili ya vipawa, vitoe kwa ajili ya Bwana. Iwe ni fedha, zitoe kwa ajili ya Bwana. Mwisho wa yote, Baba amepanga kukuheshimu. Na jioni ya leo ikiwa ni shauku yako, Yesu nisaidie kwa neema yako kusema mimi hapa nitume mimi. Simama pale ulipo, anitumako ndiyo raha. Usiahirishe kumtumikia Kristo maadamu bado una uhai. Tumeachwa kuwa hai kwa ajili ya kutoa nafsi zetu kuwa fidia ya wanadamu wenzetu. Kile ulicho nacho kifanye kwa moyo. Mimi hapa nitume mimi. Mchungaji Timotheo ataomba kwa ajili yetu. Popote na Yesu naweza kwenda. Wala usifanye kwa sababu wengine, kwa sababu wengine. Wewe ujue ndio uliyeitika kwa hiari yako, kwa sababu Baba amekuheshimu. Na atakapokuja ataitikia vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Mtumwa mwema na mwaminifu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, shujaa wetu wa msalaba, tunaendelea kusema asante kwa namna ya pekee jinsi ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi katika jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo linaendelea kutufanya tuweze kujitoa kwa moyo, sio kwa kulazimishwa katika maisha haya. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Bwana wa mbinguni, endelea kumsaidia, endelea kuwa pamoja naye, ukaendelee kumbariki. Sisi ambao tumetembea tumekuja mbele, tunaendelea kukusihi Bwana wa mbinguni, utusaidie kujitoa kwa moyo, uendelee kutusaidia tukaendelee kutembea katika njia yako bila kulazimishwa, tukaendelee kutembea, maana wewe Bwana wa mbinguni haulazimishi katika maisha haya. Tumejifunza habari za mtumishi wako ambaye aliweza kukimbilia Tarshishi, lakini Bwana wa mbinguni wewe uliendelea kuwa pamoja naye. Endelea kutusaidia katika wakati huu, endelea kutupatia namna njema ya kuendelea kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Mara nyingi tumekuwa tukiweza kuficha vilivyo vya kwako. Bwana wa mbinguni, katika jioni ya leo uendelee kutusamehe makosa yetu, lakini uendelee kutukubali kuwa wana na binti zako katika ufalme wako. Neema yako Bwana wa mbinguni ikaendelee kutosha katika jioni ya leo, uendelee kutubariki katika makambi haya, tukaendelee kuhisi mguso wako katika maisha yetu. Utubariki jioni ya leo, neema yako iendelee kuwa pamoja nasi. Asante Bwana wa mbinguni kwa namna jinsi ambavyo unaendelea kujishughulisha na maisha yetu. Utubariki kwa jina lako Yesu, amen.
Amina. Mungu atubariki.